Attention, please.
Sikiliza, tulipoishia ni kuhusiana na hii ngoma ya Shoga. Inasemekana kwamba aliyeimbiwa ni Amber Lulu, au sio eh?
Mm.
Na
Inavyosemekana, ila sio kweli kutoka kwangu.
Yeah.
inasemekana hivyo, au sio eh?
Sio kweli.
Nafikiri hii issue tuiweke sawa.
Mm.
Why ilisemekana kwamba wewe ndo umemuimba Amber Lulu kwenye Shoga, wakati Amber Lulu tayari tunafahamu alikuwa ni mshikaji wako muda mrefu, mme struggle na nini
Yeah, you are friends.
She was my fan.
mpaka leo mmekuwa. Yeah. Hii nini kilitokea mpaka ikasemekana kwamba Shoga hii?
Ngoja niwaambie, mpaka earphone naziona nzito, naomba niongee straight. Naomba niongee straight, mimi naongea kama mtu nayemfahamu. Yule ni alikuwa rafiki yangu sana.
Mm.
Okay.
Sana, yani rafiki ambaye naweza nikashare nguo yangu ya ndani. Si unanielewa?
Mm.
Ni mtu ambaye sikuwahi kumdharau au kumuongelea vibaya. Kwenye namna yote aliwahi kunikera, nyinyi wenyewe mashahidi. Kwa sababu mimi hakuna mtu aliwahi kunikera nikamwacha hivi hivi kavaa na kuvua nguo.
Yeah.
Ni rafiki ambaye niliwahi kutoka kumkubali sana na kumheshimu na kumpenda. Moja, umri wake ni mkubwa kuzidi wangu. Japo atawadanganya media, but me I know as a sister. Kama dada, yani namchukulia Lulu ni dada yangu kabisa.
Ah, mdogo sana mkubwa.
Kabisa. Nasemaje mkubwa?
Ye anaonekana kama bado mdogo kabisa, au labda si tufahamu umri wake.
Alafu mimi ndo naonekana mkubwa eh?
Wewe unaweza kuwa unafahamu umri wake na kwa nini anadanganya umri wake?
Kama yeye hajaamua kuongea hapa, nikiongea umri wake wa kweli ni kuvunjiana heshima na kumtolea mtu privacy zake. Kwa sababu wakati ananiambia nilikuwa shoga yake haswa na aliniamini na niliona hadi vitambulisho vyake.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo naomba niongee hichi kitu kwa sababu ndo aim ya kutaka kuongea.
Sawa, hebu tuambie sasa hapo nini kilitokea?
Lulu ni mtu ambaye alishakuwa rafiki yangu, lakini sasa hivi sio rafiki yangu tena. Kwa hata kumuongelea nitamuongelea kama shabiki au msanii mwenzangu.
Okay.
Na sio kama eti sijui nini, mimi ndo sitaki urafiki naye. Moja, taswira yake haionekani vizuri, akizingua inaonekana nimezingua na mimi. Why? Kwa sababu watu wanatuchukulia sisi ni kitu kimoja, which we are not the same. Unanielewa? Mimi siwezi kulewa nikamtukana mtu. No matter what. Nifanye interview nikutukane. Yaani nimekudhamiria. Nikikudhamiria nakupa hata kama mzima. Lakini sijai kutumia kitu chochote as advantage ya kujifanyisha mimi eti ndo chizi. Me I'm crazy bro. Najijua hapa yenyewe mzima ndo kulala chizi mimi. Na sio uchizi wangu eti uchizi wa kuwa chizi ile wa kujidhalilisha. Uchizi wangu ni wa hela. I do craziness for money. I don't do just. Sasa mimi na mtoto. Kuna vitu vina mipaka kwangu, nakwambia. Kama umeangalia vizuri wakati tunacheza nimeona tu kama jamani hapa tutakuja kubambiana alafu hizi zinaenda mbele, unaelewa? Nikasogea pembeni. So mimi ni mtu nayejielewa. Sababu picha ilikuwa hapa ndani na yaiona mtazamaji ni vitu viwili tofauti. Kumjua na mimi ninavyomtambua ni tofauti. Kwangu atabaki kuwa mtu ambaye hataki kujielewa, sio ajielewe, hataki kujitambua. Na sitaki kuongea naye, na sitaki hata kumuongelea zaidi.
Ah, yani sisi manake ni kwamba nini ambacho kilitokea?
Aki.
Mlikuwa washikaji, nini ambacho kilitokea? Ukasema hebu sikiliza, hebu kama vipi akae huku mimi nikae huku.
Huwezi kuwa na ushikaji na mtu anataka kuwa wewe. Wewe si mtangazaji. Huwezi kuwa na urafiki mtu anataka kutangaza kama wewe. Labda mkutane kazini.
Hata hasa labda wewe unamuinspire.
Ndio hivyo hasa Bongo.
Si vibaya.
Sasa unaona Bongo inspiration, unataka kugombana naye mtukanane umuimbe nyimbo ita. Marekani, lakini hizo inspiration anaongea, analia, anakwambia nisingekuwa hapa bila mtu fulani. Ndio maana mimi nimeweza ku appreciate from the button. Si unanielewa? Ni si mimi sio Mungu, mimi sio malaika eti mimi ndo Gigy Money nimefika. Eti Mungu alipanga Mungu. Mbona ulienda kwa Swaraje? Mbona nilienda kuwatafuta kina Omi Crazy? Mbona nilivyotoka hapo nilidili na watu wengine? So there's everybody sucker, there's somebody behind. She never appreciated on me. So who am I, bro? Who am I? I don't appreciate her. I don't know her. I won't support her anymore. Hajitambui basi.
Kwa manake Amber Lulu hajitambui, ndio maana umekaa pembeni na yeye.
Mtu ambaye anataka kugombana na kila mtu akinywa pombe tu. Yaani anataka kugombana, tukane. Mimi mwenyewe nataka kugombana na mimi. Alafu mimi ni mtu wa kupiga bro. Sasa nikishampiga zinaonekana ndio ile maugomvi ataenda media sijui nini. Niliongea naye afu tuliongea mkoa mwingine hata sio dama mimi ukiona kusemwe mute. Sasa mimi ni Mswahili, yani nimezaliwa Keko Akida. Nimekulia Kurasini Lelini. Nimechezea ndimu na mdako, najua makwenzi, najua kombolela, najua kula bakshie baba. Mimi ni Mswahili. Kwa nilimwambia bora, sisi mimi nituisha kwa marafiki, bora fanya maisha yako, fanya maisha yangu. Kaenda kuimba, hajajibiwa nyimbo viewers 6K. End of the day angeimba nyimbo nyingine. Ana manyimbo makali. Mimi mtu ambaye yani mtu anakuogopa, afu wewe ni anakukubali. Yani kwa Yesu kukuogopa ni kukubali, alafu hataki kuonyesha eti mimi na wewe we are same. Everybody knows we are not the same. Everybody knows. And we can be the same.
I'm very mature, silingi umri, mimi nalingia akili. Yaani mimi naringa bro. Sina mia hapo chini pale. Nalingia akili hapa wewe. Sasa mimi naweza kumsoma mtu psychologically, nikimwangalia tu naona ana stress pia ukimwangalia, inabidi akubali alichonacho, ana hali anaikataa, sijui ni nini. Kuna kitu anakikataa kwenye maisha yake, akikubali anaishi yule. Kama ana hela aji awe low key. Bro, mimi kuna kipindi napigikaga.
Hawezi kumsaidia sasa kama mtu ambaye unamfahamu.
Nani amsaidie? Msaidie Young Dee huko Marekani.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.